Na kuhesabu hela. Unapohesabu hela, maanake umeibiwa nyota. Aliyeiba nyota anafanikiwa huko. Sema nakataa.
Nakataa.
Ni habari. Au wote ndoto unanyolewa, mwanaume unanyolewa nywele, maana yake wewe umeondolewa heshima. Sema nakata mawasiliano na ndoto za kichawi.
Nakata mawasiliano na ndoto za kichawi.
Amen. Yaani una duka alafu unaota ndoto hauna duka, maana yake hilo duka litakufa. Yaani ukiota ndoto unakimbizwa, ukiota ndoto huko shuleni primary, uko na uliosoma nao, ukaota ndoto unafanya mitihani na ufaulu, au mwalimu unashtuka kwenye ndoto ndio ulikuwa unataka kujibu, alafu unashtuka, au ulikuwa unakusanya mitihani, maana yake utapitia mitihani migumu kwenye maisha yako. Ulimwengu wa roho waga ufichi. Siku unaotagaje? Au kama wote njoo tutafute tukuombee.
Amina baba.
Unafeli wapi wewe? Acha kukaza fuvu. Yaani wewe usiyeota ndoto hata kama umeajiriwa leo. Yaani ndoto nilizozitaja hivi, hata kama unapewa milioni 1 kwa mwezi, hata kama una maisha mazuri, wakati wote unaenda kushuka. Hata sikutii moyo. Na hata kama wote ndoto na uko kwenye sehemu nzuri, wewe ni kama mfu, maiti iliyokufa leo haiwezi ota, na Mungu sio Mungu wa wafu. Tamani sana unapolala usiku, unapofumba macho hivi, uonyeshwe vitu vya maisha yako na kuunganisha na ndoto nzuri kwa jina la Yesu.
Amina baba. Amina baba. Amen.
Na kama unaota ndoto unasahau, hata sikukuu yene. Mandoto yale, puuzia tu mandoto haya yapogo tu. Yaani tungekuwa tunapuuzia ndoto hata mimi usingeniona hapa leo.
Kweli baba.
Tungekuwa tunapuuzia ndoto hata maelekezo aliyonipa Mungu usiku wa leo nisingekuletea. Mungu anazungumza kupitia maono, kupitia ndoto.
Amina. Amina.
Kwa kama unaota unasahau, hicho ni kifungo. Kama unaota ndoto mbaya mbaya huko ulikozaliwa, si unafanya mapenzi, ai, ai, ai. Si unaota ndoto na mimba au unanyonyesha, maana yake unaishi baharini. Unafanya mapenzi, unaishi baharini. Unaota ndoto au unashangaa tu usiku unasikia jina lako inaitwa. Na usiku hapo ya unasikia Sikitu. Sikitu. Maana yake wenzako wanakuita muende kazini. Kuna kazi gani usiku? Watu wamelala bado. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Yaani ulimwengu wa giza, yaani usiku unapofika ndio shetani huanza kufanya kazi. Amen.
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 Yaani unaota ndoto unahubiri. Unaota ndoto unahubiri. Haleluya. Shalom. Maana yake wewe unaonyeshwa kwenye ulimwengu wa roho kwamba wewe umeitwa na Mungu. Acha ujinga.
Amina.
Fanya kazi ya Mungu. Unaota ndoto unakula sambusa na unaamka asubuhi unachekelea. Yaani usiku umekula tutembelee. Haleluya. Yaani usiku ulipolala ukala tutembelee.
Amina.
Yaani ukala tembele. Si ndio?
Amina baba.
Yaani mpaka mdomoni unanukia tembele tembele. Alafu unaamka asubuhi tunanukia supu mdomoni. Naona sema Yesu ni Bwana. Umelishwa supu za kichawi. Yaani ukiota ndoto unakula vyakula, tarajia magonjwa kwenye mwili. Utashangaa tu mara kiuno, mara mkono, mara una paralyze. Nini? Hayo ni mapando adui amepanda usiku wa manane. Sema adui akione kitanda changu kama moto.
Adui akione kitanda changu kama moto.
Adui anione kama moto. Kaburini unatembea au unapiga stori na mtu aliyekufa. Ni hatari. Kuanzia leo kama una imani, ulimwengu wako wa roho na ugeuze, uanze kuota ndoto za ushindi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sema amina kama rabi, acha kuchanganyikiwa.
Amina.
Uanze kuota ndoto za ushindi katika jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Sema napokea kuota ndoto za ushindi.
Napokea kuota ndoto za ushindi.
Yaani ulimwengu wa roho hahitaji maombi mengi, hahitaji kufunga sana.
Amina baba. Amen.
Eti unafunga siku 900 utafute upako. Tena kumtumikia Mungu inahitaji nidhamu na utii na unyenyekevu na kujituma.
Amina. Amina baba.
Utii unakuja kwa kufunga. Amen.
Amina baba.
Wakati wengine tunaota ndoto tunaongea na Mungu, tunatokewa na malaika. Wewe unaota ndoto umetokewa na mzuko kwenye ukoo.
Wanakuambia si kitu. Mbona sisi kunenepa si kitu? Haleluya.
Amina.
Na kuna muda hayo majina yenu ya kulisi hayo. Si unaitwa Shtuntu, haleluya. Si unaitwa Mashiba au unaitwa sijui Shapweli. Hilo jina ulipewa na bibi kwenye ukoo. Kutoboa sio leo. Lazima ufanye maombi ya kutakasa jina lako, ukate mawasiliano popote. Jina langu ile niliitwa na jina la mizimu, ninakata mawasiliano, kwa sababu unapozidi kuwa na hilo jina unakuwa unakuona kwenye rada za kichawi.
Amina Baba.
Unakuwa unakuchungulia tu yule pale ameenda. Ndio maana unajikuta umelala una furaha, unaamka tu na hasira. Na wewe sio mtumishi, hauko hata rohoni. Angalau mimi nilale na furaha niamke na hasira, pengine uchawi wako angani. Wewe hata kwenda kanisani hujawahi. Yaani unaamka tu na hasira. Yaani kuku akiwika tu, wewe kelele. Tumechoka tukuchinja leo. Yaani hasira yako unaimalizia kwenye sahani la kuku. Yaani unaimalizia kwenye kumchinja kuku. Maskini ya Mungu kwa wote unamchinja, kumbe alikuwa anawika kukuamsha. Mama stanti, sema amina. Sema nakataa kwa jina la Yesu aliye hai.
Nakataa kwa jina la Yesu aliye hai.
Unashangaa tu unaamka ghafla na huzuni. Unaona ni hali ya kawaida. Maana kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Unashangaa tu umefungua duka. Yaani hela ambayo uliwahi kuongeza kuuza dukani kwako iliyopanda sana ni 30,000. Haijaongezeka hapo. 30, 30, 30, kila wiki 30. Eti ndio unasema nimeuza sana leo. Kumbe ni limitation umewekewa kwenye ulimwengu wa roho kwamba huyu hata kama akishika pesa aishie 500,000 tu, asizidi, aishie 200,000 tu, asizidi. Hiyo mipaka kwa mamlaka niliyopewa ninaivunja kwa jina la Yesu. Shika hela zaidi, fanya zaidi, pata mtaji zaidi katika jina la Yesu.
Amen.
Funguliwa.
Nafunguliwa.
Sema naokolewa.
Naokolewa.
Ai. Wengine mko hapa mlilalaga na waganga.
Moto uongezeke.
Waganga waliwaambia wawape tumaini.
Ona zaidi mtu wa Mungu.
Mwisho wa siku mmekuwa na matumaini. Fire! Kila agano lililounganishwa na tangaza livunjike kwa damu ya Yesu. Sema amen.
Amen.
Tangaza livunjike kwa damu ya Yesu.
Amina.
Muhimu sana kuomba.
Amina.
Kuna watu ni wachekeshaji tu makanisani. Chukia maisha unayoishi. Chukia jinsi ulivyo. Unaishi kwa mtu, unaishi kwa shangazi, kwa nani? Inaumiza.
Amina.
Omba alafu ukatafuta, alafu Mungu atakubariki.
Amen.
Yaani ukiwa hapa unaomba haya maombi hapo, una biashara, una kazi, una kampuni, una nini, ukitoka haya maombi yanafanya kazi zaidi.
Amen.
Kwa hiyo nikutie moyo kwamba jifunze, unaposikia maombi kimbilia. Maana kwenye maombi ndipo yaani palipo na siri za mafanikio yako. Gereza ilifunguka. Je, upo kwenye gereza gani? Wewe ndio upo kwenye gereza la magonjwa, gereza la uchumi, la kufungwa uchumi, gereza la huzuni. Sasa unapoomba hilo gereza linakuachia.
Amen.
Maandiko yanasema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii, akafunga mvua akanyamazisha. Kwa unapoomba kuna kamba zinakuachia, kuna nguvu za giza zinakimbia, kuna moto unawaka, maadui zako wanatoroka unapoomba.
Amen. Amina.
Jifunze kuyatumia magoti ulionayo. Haya magoti ni ushuhuda. Hayo magoti ulionayo Mungu aliyokuwekea, ukiyatumia kupiga magoti kuomba, hey, tena ukawa unaumia, utashangaa. Sema sitakuwa viwango hivi.
Sitakuwa wa viwango hivi.
Repeat again. Ya mwenye haki. Place. Misingi ya mwenye haki. Tena Zaburi 111 mstari wa 3. Nisomee.
Moja mstari wa 3.
Yes.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Repeat again.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Watu wote tusome kanisa zima.
Kama misingi ikiharibika, haki atafanya nini? Basi niliyopewa naitakasa kwa damu ya Yesu, naitakasa kwa damu ya Yesu, naitakasa kwa damu ya Yesu.
Nililopewa ninalitakasa kwa damu ya Yesu. Nalitakasa kwa damu ya Yesu. Nalitakasa kwa damu ya Yesu. Kinywa kilichotamka kuhusika kuitwa jina kwangu nikiwa mdogo, hicho kinywa ikiwa kilitamka kwa maana mbaya, ninatakasa jina langu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kinywa kilichotamka kuhusika kuitwa jina lako nikiwa mdogo, hicho kinywa kama mwanadamu, takasa jina lako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuna baraka haziwezi kukufuata kwa sababu ya jina lako. Huwezi kunielewa leo. Kuna mema yawezi kukufuata kwa sababu ya jina lako. Amen. Mafanikio yoyote ipo kwenye neno. Tena anayelisikiliza neno amefananishwa na msingi uliojengwa juu ya mwamba. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu wewe kwenye kabati. Unapoweka picha ndani kwako, kaniweka mimi, maana yake umemweka Mungu ndani kwako. Mbaya yoyote akiingia atakutana na moto. Ile kwenye kioo bado. Ndoto na unafukuzwa na watu waliokufa. Yaani kwenye ulimwengu wa mwili, hicho ndicho tafasiri ya ulimwengu wa roho. Nataka tukupe vitu ili uelewe. Sema fire, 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 fire. Sema moto ongezeke. Ukiingia kwenye ofisi ukaiona picha ya mama rais ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utaona hiyo ofisi ina heshima sana, si ndio? Utaiogopa, si ndio? Kwa sababu kuna rais pale. Utasema wako vizuri, wanatii sheria. Na ukiweka picha ya mtumishi wa Mungu ni hivyo hivyo, mbingu zinakuletea baraka kwako wewe, zinakufungulia milango. Na neno moja tu, asante. Sema amina. Sema kila roho iliyoficha utambulisho wangu ninaidondosha, ninaidondosha. Haleluya. Picha kama hii ukiweka ndani kwako, kuna mchawi wa kukatisha? Kuna mganga atakatisha? Kwa sababu hii sura ni moto. Unaona tumetabasamu hapo. Na katika hii sura kuna nguvu. Hii hata kama naye anaumwa hapa, tuonyeshe maajabu hapa. Njoo. Nionyeshe maajabu. Mimi simuombei. Kuna mtu mmoja alikuwa hawezi kuota ndoto akakumbuka. Alilala kwenye hiyo picha madhabahuni hapo. Akanamwambia Mungu, kama anavyoota babangu wa kiroho, na mimi naomba niote hivyo hivyo. Aliendelea tu kuomba hivyo. Usiku wake akaletewa maono, akaambiwa nimekusikia, nitakupa kama babako. Na kuanzia leo ni muotaji wa ndoto balaa. Tayari imeisha. Jinyoshe. Unajisikia nini?
Najisikia mwili wote unauma, sina nguvu za kusimama muda mrefu.
Una nguvu. Iangalie tu picha, kuna kuishika, iangalie. Mpe mic.
Haliumi na nikiangalia sio kama nilivyokuwa.
Shangilie Yesu kwa makofi mengi. Nikupe siri. Kama babako wa kiroho ni Prophet BL. Njige, chukua hii picha weka ndani kwako. Mtu mjinga hataanza kuweka misingi na kuwafundisha. Amen. Ikiwa kama huna msingi, unapoishia njiani ujue huna msingi. Msingi uliojengwa ndio utakaoamua maisha yako. I say that. Msingi uliojengwa ndio utakaoamua maisha yako. Sema Yesu nisaidie sana. Sema Yesu nisaidie sana. Hapo tu Lakini hawana misingi. Hata biashara hauwezi kuisimamisha kama hauna misingi. Chochote lazima uwe na msingi, na msingi unaozungumzia hapa ni msingi wa maombi. Anzisha chochote kwa maombi. Wenzako kwenye kazi zao wanaita waganga mwisho wa mwezi kwenda kuomba. Tena unaomba kimizimu, unamwaga dawa, unachimba pale, wanachinja pale, wanamaliza, barikiwe, wanaongea vitu vingi, wanaondoka. Wewe tangu umeanzisha hiyo kazi hujawahi ita mtumishi wa Mungu. Weka desturi ya kuita mtumishi wa Mungu kila baada ya wiki au kila baada ya mwisho wa mwezi. Utaniambia utakavyoongezeka na kubarikiwa. Haleluya. Sema Yesu nisaidie sana. Umekuwa ukipuuzia sana mambo. Hata ndoa pasipo kuiwekea msingi wa maombi itakufa. Biashara hujaiwekea misingi ya maombi utakufa. Ndio maana kuna watu mnaanzisha mnakufa, mnaanzisha mnaharibu. Yaani mnakuwa mnaanzisha jambo kinaharibika, kitu kinaharibika. Biashara inaharibika. Ulianzisha kitu kikaharibika. Kwa mfano huduma ya Shekinah haiwezi kuharibika kwa sababu msingi wake ni maombi. Haleluya.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema Yesu nisaidie sana.
Yesu nisaidie sana.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Msingi ulioujenga ndio utakaoamua nini maisha yako au hatima yako. Lazima uwe na misingi imara. Sema kwa jina la Yesu, nitajenga misingi imara. Nitaanza na msingi imara.
Imara.
Nikupe ushuhuda. Unaona wanaojenga magorofa? Unaona magorofa yanayojengwa mjini?
Amina.
Huwa wanajenga kwa uwazi. Wanazungushia nini?
Bati.
Humo zinafanyikaga ibada za kutisha.
Amina baba.
Wanachinja, wanaleta mganga, wanafanya nini? Wakija kumaliza hapo, kila mmoja anakimbilia pale.
Ni kweli baba.
Tukapange pale, pale kuna mzunguko, pale kuna nini? Hamjaenda kwa akili zenu, mmevutwa. Ni tajiri, hajaishiwa hela. Tunakupa siri. Wewe si upo tena bana. Unabania mia saba. Kijana wangu mmoja alitoa viti ya vitu vyeupe unavyoviona hivyo. Alitoa viti 15 kwenye mshahara wake. Nikamwombea. Wiki iliyofuata alipandishwa cheo. Akaitwa manager. Na mshahara ukaongezeka, akawa analipwa milioni 2 za Kenya. Tanzania ni ngapi? Kwa mwezi milioni 2. Piga sasa kwa Tanzania ni shilingi.
Milioni 200.
Alivyokuwa wa ajabu akatoa tena. Akasema natoa tena hii sadaka. Alipotoa akaongezewa nafasi. Yaani mshahara tena ukaongezeka. Jamani, kwenye kutoa kuna siri.
Amina baba.
Tuambieje ili muelewe? Sema Roho Mtakatifu nipe neema na kibali.
Roho Mtakatifu nipe neema na kibali.
Nakumbuka nilio anaenda kufuta machozi yenu.
Nimepokea. Abe?
Mna kiwanja?
Hapana.
Mipango ipo lakini haitimii ya kununua kiwanja, na kuna muda mnatunza hela kwa ajili ya kununua kiwanja, inaingiliana, inaenda kinyume na matakwa ya kiwanja.
Ndiyo baba. Ndiyo baba.
So ni kweli.
Ndiyo. Ni kweli.
Uinuliwe milele, upewe sifa milele. Mungu anaenda kuwashangaza mwezi wa 5.
Amina.
Ondokeni na hili neno kwa ushindi.
Amina.
Maadui zenu wote wamenyamazishwa.
Amina baba.
Mwezi wa 5 ni mwezi wa kwenu kwa ajili ya baraka za familia yenu.
Amina baba, tunapokea. Amina baba, tunapokea.
Mungu akupe connection mwanaume kwenye kazi yako ulionayo, upate connection za watu ambao watakuinua zaidi, ambao watakusupport ili ufike.
Amina.
Sasa ikiwa unawahitaji, Mungu akufanyie wepesi ndani ya tarehe 25 mwezi huu, uanze kuona njia, uanze kuona niliwahi kutamkia tena hapa, lakini nasikia tena kukutamkia.
Kinywa ambacho kinanena hapa sio cha kwangu, ni Mungu. Mungu akufanyie wepesi na kuona mwezi wa 10 una drive gari.
Amina. Amina.
Hizo ni moja ya ndoto zangu, sio? Na namjua konokono. Konokono si unamjua eh? Akiwa anaenda. Naona roho ya konokono. Maanake akiwa anaenda ukimgusa
Tusaidie Baba.
baada ya muda anatembea tena.
Taratibu.
Hiyo roho ya konokono naivunja kwenye familia.
Amina Baba.
Iwaachie kwa jina la Yesu aliye hai. Naipiga hiyo roho ya konokono kwa jina la Yesu. Naiangusha hiyo roho ya konokono kwa jina la Yesu. Sema moto! Sema niachie kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, watoto wako hao wanajituma kwa habari ya kazi ya mbinguni, kama zilivyo shule nyingine ambazo hazikutumikii wewe, ambazo hazina hofu na wewe, ambazo unaenda kwa waganga ili kuleta ushirikina kwenye hizo shule ili wapate watoto. Ninatamka shule ya Joyful, Joel Island, nani play nani Jo ongezeka kwenye shule. Ninataka mafanikio kwenye shule, mkapokea usajili kwa jina la Yesu. Pokea usajili kwa jina la Yesu. Kama kuna roho zinakataa msifanikiwe, kama kuna roho zinakataa msifanikiwe, ninaziangusha hizo roho. Haya, kamata moto, wewe sio sifanikiwe. Push. Haya, mazangarabo. Haya, acha shule yake, acha shule yake, acha shule yake, acha shule yake, acha shule yake. Wewe nani? Acha wewe nani? Acha shule yake. Asije?
Akajana kubwa.
Sasa leo mmekamatwa. Mlituma na nani? Mlituma na nani? Eh? Mlituma na nani? Utaki kuongea?
Tunaongea, tunaongea, tunamwachilia.
Nishushe moto. Nishushe moto. Nani aliwatuma?
Alitutuma,
Nani?
akasema.
Sasa leo unakufa. Sasa leo unakufa. Haya, achia, achia, achia. Jesus. Kamwambia Father. Pale wapi? Dhambi Kenya. Kila mwezi wanafanyaga ibada kwenye makampuni yao. Kila mwisho wa mwezi ni maombi kwa ajili ya kutamka baraka za mwezi. Mpendwa, kama uombei kampuni yako, uombei chochote ambacho unachokianzisha, hautoi sadaka kwa ajili ya hicho, watakuangusha ubaya. Kwa pili, wao wanatoa nini? Sadaka. Na wananuia njia panda kuita watoto.
Haya, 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 haya. Huyo jina lako zote naye. Huyo jina lako.
Bana pua. Mwache. Shika. Mdogo wako. Ninamfungua mdogo wangu kupitia wewe. Fungua mdogo wangu kupitia wewe. Eh? Hakuna. Eh? Sema. Yule bibi hajatolewa na maroho. Wewe ni nani? Eh? Unataka nini? Hizo roho zilizomfanya mdogo wako asiolewe. Hizo roho zilizomfanya mdogo wako asiolewe. Hizo roho nazivunja kutoka ndani mwako. Natumia damu iliyozaliwa iliyowaunganisha kitovu kimoja na mfungua kwa aliko hepi, popote alipo hepi. Moto uende, moto uende, moto uende, moto uende, moto uende. Ninamfungua, ninamfungua kwa damu ya Yesu, ninamfungua kwa damu ya Yesu, ninamfungua kwa damu. Mwachemshe, mwachemshe, mwachemshe. Unataka nini? Acha aongee nini? Hamna kuolewa. Eh? Hamna kuolewa. Eh? Ninamfungua Yesu.
Yaani akiolewa.
Namaliza. Mdogo wake nimemuunganisha huku ili nimfungue. Huko aliko hebu sasa anadondoka mateko huko aliko.
Mwaminifu. Yupo Usikate tamaa ndugu, usikate tamaa mama, nasema yupo. Ewe dada, oh. Ewe ndugu, endelea kuomba, atajibu, asikia, oh, anajibu. Tunapomuomba yeye, asikia, anajibu maombi yako. Tunapoomba, tunapoomba sikia maombi yetu.
Sina watoto, nimeshawahi washafariki wawili.
Haujaiza. Umefariki wangapi? Haujazaa tena. Unataka uzae?
Eh,
Haya, kila roho inakufanya usizae na ikamatilia moto. Shida ulienda kwa waganga wewe mama. Haya, tulia. Eh? Ulienda kwa mganga?
eh,
Ulipewa dawa za kunywa ili uzae.
eh,
Ulikosea. Ulichinja kuku.
nilichinjiwa kuku.
Ukanywa damu.
Ah, ah, hamna.
Una madawa sasa hivi?
Nilipewa tu dawa za
Unazo mpaka sasa hivi?
sasa hivi sina.
Kuna mpango gani kuhusu kuzaa?
Kuanzia mwezi wa 10 ndio.
Pole. Unaishi wapi?
Nilikuwa naishi Masasi.
Kwa sasa.
Yes, he hears. He sees all that is hidden in secret. He hears you when you call. Keep calling him, he will answer you. Oh, hallelujah. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Oh, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Oh, Baba, tunapoomba asikia, anajibu. Oh, tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba, who answers all of our
Haya moto, roho ya kuua watoto, roho ya kuua watoto, ikuachie, ikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa, funguliwa. Mwachie, mwachie, afanikiwe. Haya, haya, touch, touch, I touch in Jesus mighty name. Kila roho inayokufanya usifanikiwe naiangusha. Madhabahu za ukoo, madhabahu, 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 funguka.
Oh, Baba, tunapoomba asikia, anajibu. Oh, tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Oh, tunapoomba asikia maombi yetu. Usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Wewe ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu. Usikiaye maombi,
Kifua kinabana. Mwingi wa mkasa anazaa zaidi. Anza kuonekana. Aish. Haya pokosia. Anza kuonekana in Jesus. Dukani kwako kuleta bidhaa kuombea. Anza kuonekana. Kila roho iliyo kinyume na maisha. Jesus. Unafuga kuku. Kafuge kuku. Eh? Wewe.
There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh.
Yaani nibadilishe pete ya ndoa. Yaani nibadilishe pete ya ndoa. Hawezi. Funguliwa. Yote yachiwe. Wepesi. Anze kuonekana tena kwa jina la Yesu. Funguliwa. Achiliwa. Jesus. Kama ni mwanamichezo. Ulienda kazini. Kichwa chake na kuuma. Umepona. Hawa watafanya East Africa na Tanzania, yeye na mume wake, magari yataongezeka. Kila roho ubabani na umamani